Shetani kwenye kiti chake cha enzi yuko lazi yeye asimame ili mzimu wako tu ukae. Anaheshimu sana shetani mzimu. Sema amina kubwa.
Amen.
Unajua asili ya shetani ni mbinguni. Shetani alitokea mbinguni, alipoasi akatupwa. Ila mzimu asili yake unakaa kwenye damu yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mzimu unakaa kwenye nini?
Kwenye damu.
Wewe hapo shetani hakujui vizuri. Anayekujua vizuri ni mzimu wa ukoo wenu.
Yes.
Huo mzimu wa kina Mwarokwikwi huo. Huo mzimu wa kina Mwampondere huo. Yaani huo ndio mzimu ambao unakujua.
Amen.
Baba yako kitovu alipeleka wapi? Mama yako kitovu alimpa nani unajua?
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Kwa shetani anapoona kwamba kuna namna unaenda kinyume na mifumo yake, unakuta umesimama, unaomba sana, unavunja sana, unaharibu sana roho za ajali, unapiga, unabomoa, unavunja kwenye maombi. Shetani anaona huyu anatuharibia mambo yetu. Unapoomba tu kwa jina la Yesu unalipua, basi tu unadharau maombi. Ukisema kwa jina la Yesu unalipua, kule kuzimu wanalipuka watu zaidi ya 1000 na kutamka tu mara moja ni uharibifu wa namna gani unaofanya? Sema amina. Sasa shetani anachokifanya yeye kuja kukushambulia direct hawezi.
Amen.
Anachokifanya naenda kwenye mzimu wa ukoo wako. Akishaenda kwenye mzimu anaongea nao. Bana, huyu Fatuma Emmanuel Mwaruwarire anatuharibia.
Amen.
Anaharibu mambo yetu.
Amen.
Na nyinyi mizimu mnamjua, mnajua alikozaliwa, mnajua kitovu chake kiliwekwa wapi, kilifichwa wapi, mnajua tangu utoto anapenda kula nini, anapenda vitu gani, ana tabia gani, mizimu inajua.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mzimu unachopenda ni damu na heshima. Sema amen.
Amen.
Kinachofuata ni nini? Shetani anasema basi ni jambo jepesi. Mzimu anasema ni jambo jepesi. Mizimu ya ukoo wako inakuja inakaa. Ukishakaa kwenye kile kiti, ikishadai kafara, shetani ikishatoa kafara, unakuta ndo hapo mtu alikuwa ni muombaji, ghafla ile kiu ya maombi inapotea.
Amen.
Alikuwa ni mtu wa ibada sana, anaomba, anavunja, ghafla ile kiu inapotea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anaacha kabisa mambo ya Mungu, anaanza kuyachukia. Kumbe unajiuliza ni nini? Kumbe ni ile asili ya ukoo wake. Ile asili ya ukoo wake imemuinukia, manake ni mzimu wenyewe umeinuka pale. Haleluya, haleluya. Na ndio maana katika maombi yako penda kuhakikisha unavunja roho za mizimu. Zisambaratishe roho za mizimu. Ziharibu roho za mizimu. Wachawi ni kitu kidogo. Mapepo ni kitu kidogo.
Ndio.
Majini ni kitu kidogo.
Ndio.
Ila ndani ya asili ya mwanadamu ni mizimu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema amen na Yesu akubariki.
Amen.
Sema amen na mbingu zikusikie.
Amen.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amen.
Kwa ulimwengu anaona tabia kutunza asili ya DNA ya ukoo wenu. Asili yenu mzimu wa ukoo unatunza. Ulimwengu wa leo unatunza kwamba huu ukoo wa fulani bin fulani una asili hii hapa. Huu ukoo umeandikiwa hakuna ambaye atafanikiwa katika nchi. Hata utakapozaliwa utajitahidi kupambana kutafuta mafanikio utayapata, kwa sababu ndio asili imeshaandikiwa hivyo. Kuna watu leo wamekuwa na jitihada kupambana apate mafanikio. Kusema la kweli ana jitihada. Unaona kabisa huyu mtu vile anavyopambana na maisha anayoishi ni vitu viwili tofauti. Ni mtu mpambanaji, halali usiku na mchana, anapambana, anafanya kila kazi. Ukimuuliza wewe tangu umeanza kujitafuta umefanya kazi ngapi, anaweza kukwambia hata kazi zaidi ya 30 nimefanya. Kafanya hii, kafanya ile, kagusa pale, kagusa pale, ili mradi tu atoboe apate mafanikio. Haleluya, haleluya. Lakini kinachotokea ni nini? Asili imeandikiwa kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Imeandikiwa kwamba huyu mtu atakuja kuinuka. Hata pambana, atapambana, mwisho wa siku atazimika siku. Kuna watu unaona ni vijana na vipaji vya kuimba. Unakuta kijana na kipaji kizuri cha uimbaji, anaimba kusema za kweli, anatoa sauti ya kumtoa nyoka pangoni, Waswahili wanasema. Haleluya, haleluya. Lakini ukifika muda anaenda kule kule, kusema za kweli, unasikiliza mpaka wimbo wake, unaona kabisa upo quality, huna kasoro zozote. Shida inakuja kwenye kufanikiwa. Shida inakuja kwenye kupata mafanikio katika sanaa yake. Hapati. Kwa sababu gani? Unaangalia asili yao, hakuna aliyeandikiwa kupata mafanikio. Haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Unakuta kuna kijana mwingine.
Ronaldo na Messi wakasome.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani anacheza unasema huyu hapa huyu kesho anaenda Barcelona huyu. Huyu Simba akimkosa Yanga atamng'ang'ania. Lakini kusema za kweli ataenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwisho wa siku ataacha. Ni nini kilichomwachisha? Ni ile asili. Aliandikiwa hivyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema amen na Yesu akubariki.
Amen.
Mwambie jirani yako asili yako wewe ni nini?
Asili yako wewe ni
Na ndio maana leo tunataka tuziharibu hizi asili ambazo zinatuondolea uhalali wa kupata mafanikio.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usipovunja hizi asili, kufanikiwa itakuwa ni ngumu.
Amen.
Kupata baraka itakuwa ni ngumu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo tunavunja kila DNA za ukoo wenu ambazo zimeandikiwa kwamba utapata fedha, hautapata mafanikio. Leo tunazivunja na kuziharibu vipande vipande.
Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa. Ni lazima uelewe, hata mwanadamu pia ana majina mangapi?
Amen. Matatu.
Matatu. Jina la kwanza.